Kubariki na akutende mema na akapata kukusaidia kuanzia sasa. Haleluya. Uko mahali panapostahili na wakati unaostahili katika nyumba la baba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake anasema anapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii ataonekana kwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale mahali pale wanaoenda na kumwomba ataenda kuwasikia na kuwajibu.
Amen.
Watakapoenda na kutafuta ataenda kuonekana kwao.
Amen.
Watakapoenda na kubisha ataenda kuwafungulia na kuwaonyesha baraka zake.
Amen. Amen.
Maanake ni Mungu mwenye baraka, yeye ni Mungu wa uzima na hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mtakatifu, Mungu wa Israeli.
Amen.
Na hakuna aliye kama yeye, aliumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana.
Amen.
Mbingu ni mali zake, dunia ni mali yake. Mwanadamu ni kazi ya mikono lake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanyama wa porini, ndege wa angani, nyota, mwezi na jua, hata wale samaki ya kule baharini, hata wale sisimizi wa wadudu wadogo. Haleluya.
Amen.
Wote aliwafanya kwa nguvu zake na kwa mamlaka yake, na hivyo mahali pale akavitawala vyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo karibuni katika ibada ya siku ya leo na ukaweze kujihisi mahali panapostahili.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Fungua moyo wako na ukapate kufungua mawazo yako na ukapate kujiachilia.
Amen.
Bwana akuchukulie na akuendeshe. Bwana mahali pale akapata kutendea mema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati unaposalenda katika mikononi mwake, yeye wanga anachukulia na kuendesha maisha yako.
Amen.
Yeye wanga anachukulia na kukulinda.
Amen.
Yeye wanga anachukulia na kukuongoza.
Amen.
Haleluya. Na wakati Mungu anapokuongoza mahali pale, maisha yako inakuwa ni salama.
Amen. Amen.
Huduma yako mahali pale inakuwa ni salama.
Amen.
Nyumba lako mahali pale inakuwa ni salama.
Amen.
Kazi la mikono lako inakuwa iko salama.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watoto wako, ndoa yako mahali pale inakuwa iko salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Kwa kila ombi mahali pale umemuomba, amesema amekuja kulitenda.
Amen.
Amekwisha mahali pale kulitimiza na kuachilia majibu.
Amen.
Unapoenda kutoka katika madhabahu siku ya leo, ukapate kutoka na majibu yako.
Ndio. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukapate kutoka na haja ya moyo wako, manake Mungu ameshatenda.
Amen.
Mungu ameshaachilia mema katika anga yako.
Amen.
Mungu ameshaachilia uponyaji na ukombozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameachilia baraka zake na ameachilia uzima wake.
Amen.
Mungu ameachilia amani yake na ameachilia kibali chake.
Amen.
Ameachilia utukufu wake ili ukapate kufika usiku na mchana.
Amen.
Hautaenda mahali pale katika jua. Haleluya.
Amen.
Bali mahali pale utukufu wa Bwana utakuangazia usiku na mchana.
Amen.
Utukufu wa Bwana mahali pale utaenda kukuendesha.
Amen.
Utukufu wa Bwana mahali pale utaenda kukuongoza.
Amen.
Utukufu wa Bwana mahali pale utaenda ukawa pamoja na wewe.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Naomba kuanzia sasa ukapate kuwa umeunganika na mbingu za Bwana na kibali cha Bwana.
Ndio. Yes.
Ili Bwana akapate kuwa msaada katika maisha yako.
Amen.
Bwana akapate kuwa mtetezi katika maisha yako.
Amen.
Bwana akapate kuwa baraka katika huduma lako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akaondoe kila kiangazi na kila ukame na kila jangwa.
Ndio.
Akapate kuondoa masumbuko na mateseko na mahangaiko.
Yes.
Bwana akapate kuondoa magonjwa na akapate kuondoa laana.
Ndio.
Akapate kuondoa dhiki na akapate kuondoa kila hukumu za kila aina ambazo mahali pale shetani alikuwa na hukumu nazo.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haki ya Bwana ikapate kusuka na ikapate kutawala.
Ndio.
Haki ya Bwana ikapate kukuendesha usiku na hata mchana.
Yes.
Haki ya Bwana mahali pale kuridhisha baraka zako.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Maanake maandiko yanatuambia shetani ni mshtaki anayetustaki usiku na hata mchana.
Ndio.
Hapendi kuona watu wa Mungu mahali pale wakiendelea.
Yes.
Hapendi kuona watu wa Mungu mahali pale wakiinuka.
Ndio.
Hapendi kuona watu wa Mungu mahali pale wakibarikiwa.
Ndio.
Kila wakati wanga anapeleka mashtaka mbele za Mungu ili akapata kuhukumu watu wa Jehova.
Ndio. Yes.
Lakini kaelezwa mahali pale kila hukumu shetani alikuwa anapeleka mbele za Bwana.
Ndio.
Zile hukumu mahali pale Jehova ameziondoa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo mahali pale anaenda kuachilia haki yake ili ukapate kuona utukufu wake na ukapate kuona baraka zake na ukapate kuona uzima katikati ya nchi ya walio hai tangu sasa na hata milele na milele.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Leo kuna vitu za baraka Mungu anakuahidi katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu za baraka mahali pale Mungu anatuahidi siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kana kwamba mahali pale ulikuwa umeachwa, ulikuwa umetupwa, ulikuwa umedharauliwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakuambia mahali pale atakurejesha siku ya leo.
Amen.
Ili akapate kukurejesha katika baraka zako.
Amen.
Na ukapate kufurahia utukufu wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapate kufurahia mahali pale katika uzima wa Bwana.
Amen.
Ukapate kufurahia katika utajiri wa Bwana.
Amen.
Ukafurahia mahali pale wakati unaposherehekea kibali cha Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake mahali pale Jehova amekukumbuka siku ya leo.
Amen.
Na wakati Mungu anapokukumbuka anakurejesha tena katika baraka zake.
Ndio.
Anakuvuta katika utukufu wake.
Yes.
Anakuvuta mahali pale katika njia zake tena.
Ndio.
Anakuvuta mahali pale ukapata kuona katika mitego ya ibilisi.
Yes.
Ili ukapata kutembea ukiwa salama.
Ndio.
Na ukapata kufaulu, ukapata kufanikiwa.
Amen.
Na ukapata kutangaza matendo makubwa.
Na ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tunaenda kusoma neno kwenye kitabu cha Yeremia kifungu cha 33 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9 tu peke yake. Ni mistari mitatu, na ninapoenda kumalizia pale Mungu ataenda kuwa amechukulia maisha yako. Haleluya. Na atakuwa mahali pale amekwisha kutenda na kutilia saini cha ama muhuri mahali pale, kana kwamba hautalia wala hautahangaika tena.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala mahali pale hautasumbuka na kufinyiliwa na kuonewa tena.
Amen.
Maanake atakuchunga na atakuongoza na atakuchukulia katika mabawa zake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Shetani mahali pale asikuone tena na asikufikie tena.
Amen.
Maanake Mungu atakuficha chini ya mbawa zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale atakubeba chini ya mbawa zake mahali pale.
Amen.
Usije ukajikwaa katika miguuni mwako. Licha kwa shetani mahali pale alikuwa amekuwinda.
Amen. Ndio.
Shetani mahali pale alikuwa maovu.
Ndio.
Shetani mahali pale alikutegea mitego.
Ndio.
Siku ya leo mahali pale Mungu anaondoa ile mitego na anaenda kuachilia baraka katika anga yako ili ukapate kumtukuza Bwana usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hautatoka ndani ya nyumba la Bwana ukiwa na kilio, hautatoka ukiwa na maombolezo tena, hautatoka mahali pale ukiwa na kifo katika nyumba la Bwana, hautatoka mahali pale ukiwa na umasikini, hautatoka mahali pale ukiwa na hofu na uoga.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anaenda kuachilia ujasiri wake. Mungu anaenda kuachilia mamlaka yake.
Yes.
Mungu anaachilia nguvu zake.
Ndio.
Mungu anaachilia kibali chake.
Yes. Ndio.
Mungu anakutangaza katika anga ya uregesho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kurejea katika baraka zake, ukapate kurejea katika utukufu wake, ukapate kurejea katika njia zake, ili akujenge na apate kuinua tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tazama, nitauletea afya na kupona,
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya,
nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli,
nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarejesha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na nitawajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na maovu na dhambi zao zote,
nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na kuwajenga kama kwanza. Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwao huo wamenitenda dhambi,
ambao kwao walikuwa wamenitenda, nami nitawasamehe maovu yao yote, ambao walinitenda dhambi na kukosa juu yangu.
nami nitawasamehe maovu yoyote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Mji huu utakuwa kwangu jina la furaha
Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia.
na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote
Watakaosikia mbali ya mema yote nimekwisha kuwatendea, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote ya amani nitakaopatia nyumba lako.
nimewatendea, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote ya amani nitakaopatia mji huu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yeremia anasema katika Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anakuasa kuwa na mawazo mema kila wakati. Haleluya. Mungu anakuasa kuwa na baraka na kuwa na uzima na kuwa na afya.
Amen. Amen.
Anakuasa kukuwa na amani na kukuwa na furaha na kukuwa na ushindi. Haleluya.
Amen. Amen.
Licha kwa mahali pale Shetani alikuwa akakuimba. Shetani mahali pale alikuja akakunaza, akakuondoa katika wema ama katika njia za Bwana.
Ndio.
Akaanza kutesa na akaanza kuhangaisha maisha yako. Akaanza kupiga vita usiku na hata mchana. Usije mahali pale ukamfurahia Mungu wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akakuuza mahali pale katika mikono ya dhambi.
Ndio.
Nilikuambia wakati wa Thursday kule matuma mwetu, wakati walipotenda dhambi Mungu akawaficha uso wao na akawacha katika mikono ya watesi wakapata kuwatesa.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akawacha mahali pale katika mikono ya wachawi na wanganga na magonjwa ya laana, ili sikapate kuhangaisha na kuwafinyia katika maishani mwao.
Ndio. Yes.
Lakini wakati walipomlingana Mungu wao, wakati walipoanza kumuomba Jehova Mungu wa Israeli, Mungu manake ni Mungu wa rehema na huruma, tukaambiwa siku ya Sunday akawasamehe dhambi zao na makosa yao, na mahali pale akaonolea Mwokozi katikati yao.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na wakati ule Mwokozi alikuwa katikati yao mahali pale, wakaishi na amani, wakaishi na furaha na wakashinda vita, wakapokea baraka zao na wakapokea neema na mema ya Bwana Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa Yeremia anatuahidi siku ya leo, licha ya kwamba mahali pale ulikuwa tumetenda maovu, tulikuwa tumetenda dhambi mbele za Bwana, naye Bwana akatuahidi tukapata kuteseka na kuhangaika.
Ndio. Yes. Ndio.
Maadui mahali pale wakabomoa anga zetu, wakabomoa huduma na nyumba zetu, ndoa zetu, wakabomoa baraka zetu na nyumba zetu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia, nenda kaambie nyumba langu la Israeli, nenda kaambie nyumba la Yuda kana kwamba nitawasamehe dhambi zao, nitasamehe maovu yao na kuwasafisha tena na kuwatakasa katika anga mpya katika maisha yao.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ili nikapate kuonyesha mema yangu na baraka zangu, ili nikapate kuwapa amani, nikapate kuwapa baraka, nikapate kuwapa ushindi katika maishani mwao.
Ndio. Yes. Ndio.
Wasije mahali pale wakadharauliwa na watu wa dunia tena, wasije mahali pale wakaonewa na ibilisi tena, wasionewa na magonjwa tena, wasije wakaonewa na laana tena, wasije mahali Pale wakaonewa na maskini tena, wasio wakaonewa na mambo ya kidunia na anasa za kiulimwengu mahali pale tena, maana yake watakuwa ni watu wangu, na watu wa dunia wapo watazama mahali pale, wataona yale mema ni wamewatendea, ambayo ni mema ya kuleta amani, mema ya kuleta furaha, mema ya kuleta ushindi, mema mahali pale ya kunawiri katika njia zao, hata katika kazi ya mikono yao wakapate kunawiri, wakapate kupanuka na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akamwambia Yeremia, sio kuwarengesha katika njia zao zangu tena, bali nitawarengesha na kuwajenga tena, ili wakapate kuinuka na wapate kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio.
Kule Satani alikuwa amewabomoa, kule Satani alikuwa amewatawanya, kule Satani alikuwa amewafukuzia.
Yes. Ndio.
Mungu akaambia Yeremia, nitaenda kuwakusanya tena, nitaenda kuwarengesha katika njia zangu, nitawarengesha katika baraka zangu, nitawarengesha katika amani yangu, nitawarengesha katika furaha yangu, nitawarengesha katika nyumba langu, katika madhabahu yangu matakatifu, ili wakapate kuona mkono wangu wa baraka, wakapate kuona mkono wangu wa ushindi, wakapate kuona mkono wa kufaulu na kufanikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Jehova aliwapenda watumishi na watakatifu wake. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Siku ya leo na kuombea Jehova akapata kukurejesha tena kule ulikuwa umeondoka katika anga na katika baraka zako, ama katika anga ya amani yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akuregeshea amani katika moyo wako.
Amen.
Bwana akaregesha amani katika nyumba lako.
Amen.
Bwana akaregeshe furaha katika ndoa yako, akapate kuregesha furaha na amani katika kazi ya mikono lako, katika ile huduma iliyo ndani yako.
Amen. Amen.
Bwana akurejeshee amani yake.
Ndio.
Bwana akurejeshee ushindi wake.
Amen.
Bwana akurejeshee baraka zake.
Amen. Amen.
Bwana akatembee na wewe tena. Bwana mahali pale akakuongoze.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale akulinde tena. Mungu mahali pale akupe ushindi dhidi ya maadui zako waliokuwa wanafukuza maisha yako, waliokutawanya mahali pale kwa maadui.
Amen. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu akurengeshe na akubariki na kuonyesha uso wake ambao ni uso wa baraka, na utukufu wa Bwana ukaje juu yako, na chochote mahali pale Shetani alikuwa ameshabomoa katika anga yako, Mungu akapata kujenga siku ya leo.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Bwana akajenge ndoa yako tena, akajenge mahali pale kazi ya mikono lako tena, akajenge hiyo biashara tena.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale akajenge hiyo familia tena, akajenge kanisa lake tena mahali pale likapate kuinuka na kunawiri na kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Amesema ataenda kuwajenga tena na kuwarengesha wafungwa wa Yuda na Israeli. Kule Shetani alikuwa amewafukuza na kuwatawanya.
Amen. Ndio.
Mungu ataenda kuwakusanya tena kuwarengesha katika mema yake, ili akapate kuwapa mema na akapate kuwapa amani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unapopokea amani mahali pale kuna kuendelea, kuna wili.
Ndio.
Wakati roho yako iko na amani mahali pale unapokea utajiri, na ule utajiri mahali pale unadumu katika mikono yako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi siku ya angu ya siku ya leo, Bwana akarengeshe mema katika maishani mwako.
Amen. Amen.
Bwana akarengeshe amani yake ndani ya nyumba lako, ili ukapate kuinuka na ukapate kunawiri na ukapate kuwa na ushuhuda ndani ya kinywa chako, ukitangaza kana kwamba Mungu mahali pale ametenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Daudi alipookolewa na Mungu katika shimo la uharibifu, maandiko inasema Mungu akamsimamisha Daudi katika shimo, katika mwamba ulio imara, na akaanza kuthibitisha hatua zake na akaanza kutembea na Daudi, na ndani ya kinywa cha Daudi mahali pale akaweka wimbo mpya ambao ni wimbo wa sifa za Mungu wa Israeli.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Daudi mahali pale akasema Mungu amemuokoa, Mungu mahali pale amemtendea, Mungu amempigania, Mungu amemrengeshea uzima wake, Mungu mahali pale amerengesha baraka zake, na zaidi ya yote Mungu akaanza kutembea na Daudi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo Daudi mahali pale hakushindwa tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu anasema anapoenda kukusanya watu wa nyumba la Yuda na Israeli tena, ataenda kukaa pamoja na wao ili akapate kuonyesha mema yake na akapate kuonyesha amani yake na akapate kuwarengeshea utajiri wao, ili watu wa dunia wasije wakawatukana tena, wasije mahali pale wakawadhihaki tena.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Hapo mwisho akamalizia na kusema watu wa dunia watawaona na kushangaa kwa ajili ya yale mema Mungu atakuwa amewatenda, na ile amani mahali pale Mungu atakuwa amezidisha ndani ya maisha yenu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Huenda mahali pale kuna watu walikuwa wamekudharau, kuna watu mahali pale walianza kuikidhiri maisha yako, maanake ulikuwa na mapito, maanake mahali pale kulikuwa na umasikini, maanake ulikuwa na magonjwa, maanake mahali pale ndo wako ilikuwa na yumba yumba.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anasema atakurejesha tena siku ya leo na atakuumba tena upya, ili mahali pale watu wa dunia wakapate kukuheshimu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakapate kuona mema yake Mwenyezi Mungu, wakapate kuona baraka zake Mwenyezi Mungu, wakapate kuona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tunapoenda kuomba siku ya leo, kupitia kwa ibada ya siku ya leo, ni ombi yangu Mungu mahali pale akapata kukuumba tena na akapata kurengesha katika mema yake tena na katika amani yake, ili ukapate kutembea katika maisha ya furaha na maisha ya kumtukuza na kumshukuru Bwana usiku na hata mchana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na yeye anasema hapo chini, hata kuachilia na hata kupungukia tena, hata kuacha katika mikono ya maadui tena, ukapate kuteseka na ukapate kuhangaika.
Ndio. Ndio.
Neno likasema, tukaambiwa katika kitabu cha Waamuzi kifungu cha 3 Mstari mahali pale wa 9.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema alipowainulia wale wa Israeli yule mwokozi ambaye alikuwa anaitwa Othnieli. Haleluya.
Amen.
Wakati wowote alipowatawala, Mungu akawapa amani. Mungu akawapa ushindi katika wale maadui walikuwa wanawapiga vita.
Ndio. Amen.
Haleluya. For 40 years mahali pale Israeli wakawa katika amani ya Bwana na katika ushindi na katika baraka za Bwana.
Amen. Amen.
Na Mungu mahali pale akawaendesha na akawaongoza.
Amen. Amen.
Maanake Roho wa Bwana alikuwa ndani ya yule Othnieli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Roho wa Bwana anapoingia ndani yako, anakuheshimisha, anakupa nguvu na uwezo wa kushinda vita, anakupa nguvu na uwezo wa kushinda majaribu.
Amen. Amen.
Roho wa Bwana mahali pale wanga anakupa nguvu na uwezo mahali pale wa kumiliki katika miliki za Bwana ama katika baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Adui mahali pale wanga anakuja na kukuinua kuondoa katika baraka za Bwana ama katika njia za Bwana mahali pale.
Yes.
Na ni watu mahali pale wanga wanajipendekeza mbele zako, ni watu marafiki mahali pale, lakini wako na nia ya kuondoa katika baraka za Bwana ama katika utukufu wa Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati walipomlingana Jehova, wakati walipomuomba Jehova katika haki na kweli, naye Mungu mahali pale akainua mwokozi katikati yao, alikuwa anaitwa Othnieli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na Roho wa Bwana akakaa juu yake mahali pale, na wakati wowote alipotembea na Waisraeli wakashinda vita, na Mungu mahali pale akawapa amani na akawapa ushindi katika maishani mwao.
Amen. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asiye na hatia, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
I think ni mstari wa 10 na
Amen.
Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi.
Tumesoma kitabu cha Waamuzi 3. Tuambie mstari vizuri.
Waamuzi 3 kuanzia mstari wa 9. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli.
Roho ya Bwana ikaja juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli.
Wakatoka kuenenda vitani.
Wakatoka wakaenda vitani, naye Bwana akawapa ushindi kwa maadui wao.
Naye Bwana akamtia huyo Kushani-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, mkono wake ukamshinda Kushani-Rishathaimu, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40.
Nayo nchi yote ikawa na amani muda wa miaka 40.
Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akawa.
Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akafa, na useme amen.
Amen.
Wakati walipotawalwa ama kuongozwa na mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Othnieli. Haleluya.
Amen.
Mungu akatia roho yake ndani yake na akawapa ushindi wa Israeli. Zaidi ya yote mahali pale akawapa kukaa katika amani.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Akaonyesha mema yake na baraka zake mahali pale wakaheshimika. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ningekuombea siku ya leo mahali pale Mungu akuondolee maovu yako yote, akapata kuondoa dhambi zote ulikuwa umetenda, zilizo zimefanya mahali pale akuacha katika mikono ya maadui, ukapate kuteseka na kusumbuka na kuhangaika.
Amen. Amen. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale akuunganishe na utukufu wake. Mungu akuunganishe na madhabahu yake tena.
Ndio.
Mungu akuunganishe na kibali chake tena.
Yes. Ndio.
Mungu akuunganishe na Roho Mtakatifu tena, ili mahali pale ukapata kuwa na uwezo wa kushinda, ukapata kuwa na uwezo wa kumiliki baraka zako, ukaishi maisha ya amani na maisha iko na furaha ndani yake, wacha kukaa maisha iko na hofu na wasiwasi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa mahali pale wamekaa, maisha ilikuwa na hofu na wasiwasi, maanake walikuwa wametenda dhambi mbele za Bwana, naye Bwana akawacha katika mikono ya kuhangaika.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati unapotenda dhambi, Mungu mahali pale wanga anakuficha uso wake.
Ndio.
Anasema mahali pale katika Isaia 59, mkono wa Bwana si mfupi usiweze kuokoa, na macho yake mahali pale haitakuwa kizuizi asiweze kuona.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wala mahali pale asiweze kuwabariki, bali dhambi zenu na makosa yenu yamefanya Mungu akapata kufarakana na maisha yenu, akapata kuachana na destiny zenu mahali pale, mkapata kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo mahali pale, Mungu akuondolee maovu na dhambi zote, akuondolee upinzani wote unapingana imani yako, unapingana maisha yako na unapingana huduma lako, ili Mungu mahali pale akulengeshe katika baraka zake, Mungu akurengeshe katika amani yake, Mungu akurengeshe katika ushindi wake, Mungu akurengeshe mahali pale katika uzima wake, ukapata kufurahia wokovu wa Jehova, ukapata kufurahia mahali pale utumishi wa Bwana ukiwa ndani ya madhabahu ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake watu wengi mahali pale wameokoka, lakini wanakaa maisha ya manunguniko, wanakaa maisha ya majuto mahali pale, maanake wanapitia mapito. Shetani ashindwe.
Ndio.
Neno nikasema mahali pale ni kwa maovu na dhambi walizokuwa wametenda.
Shindwe milele. Ndio.
Mungu mahali pale aliwaacha kwa mikono ya maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini wakati walipomlingana Bwana, wakati walipomuomba Jehova kwa haki na kweli, naye Mungu akawainulia mwokozi ambaye ni Othnieli.
Ndio. Yes. Yes.
Ndio.
Na siku ya leo Mungu ametuinulia Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tukiwa na hali ya kuacha dhambi na kumrudia Yesu Kristo.
Ndio.
Anatupa amani, anatupa wokovu na ukombozi.
Yes.
Yesu Kristo mahali pale anatupa ushindi na uzima wa milele.
Ndio.
Anaturegeshea baraka zetu na ushindi wake katika maishani mwetu.
Amen.
Adui mahali pale hawezi kudharau wala kufinyilia tena.
Amen.
Wakati unapotembea na Yesu Kristo kwa haki na kweli.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wacha kulia mahali pale, Mungu anafanya namna gani au Mungu alienda wapi?
Yes.
Isaya akasema nini? Isaya 59 akawaambia Waisraeli mahali pale. Mungu mwenyewe akazungumza na Isaya akamwambia, ambia Waisraeli,
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka,
tazama mkono wa Jehova haukupunguka ili asiweze kuokoa, na sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
hata usiweze kuokoa, sikio lake si nzito, hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu.
yamewafarikisha nyinyi na Mungu, Dhambi zenu zimeficha uso
Dhambi zenu zimeficha uso wa Jehova usione, hata hataki kusikia.
usione, hata hataki kusikia.
Hapo chini,
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi,
maana mikono yenu imetiwa najisi
vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu,
na vidole vyenu vimetiwa najisi kwa uovu, na damu yenu na midomo yenu imenena uongo.
midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo chini utaenda ujisomee tu ukajimalizie mahali pale. Haleluya.
Amen.
Sasa Isaya akaambia Waisraeli si kana kwamba Mungu alienda ama Mungu aliwasahau au Mungu mahali pale hawezi kuokoa ama kuponya. Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale si kana kwamba hawezi kubariki, ako na uwezo wa kubariki na ako na uwezo wa kuokoa, ako na uwezo wa kufungua na kuponya na hata kuinua. Lakini akawaambia dhambi zenu na maovu yenu yamefanya Mungu akapate kufarakana na nyinyi, akapate kutengana na nyinyi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkono wake mahali pale usije ukawafikia. Sasa akasema mrudieni Bwana mkapate kuacha maovu yenu, mkapate kuacha dhambi zenu, naye Mungu atawasikia mnapoenda kuomba.
Amen.
Mnapoenda kufunga mahali pale atawasikia na atawatendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnapoenda kumbisha atasikia na atawafungulia.
Amen.
Mnapoenda mahali pale kumtafuta ataonekana kwenu.
Ndio.
Maanake mnatembea katika njia zake. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa Ezekieli akasema, not Ezekieli, Yeremia akasema Mungu atawasamea maovu yenu na atawatakasa na dhambi zenu na maovu yenu, ili akapate kuwarengesha na kuwapa mema yake na amani yake.
Ndio. Yes. Amen.
Nataka nikuombea siku ya leo, Bwana akusamee na akutakase na kuosha maovu yote yote ulikuwa nayo, dhambi zote ulikuwa umetenda mahali pale, Jehova akuondolee na akapate kuondoa hukumu zote shetani alikuwa na hukumu nazo, ili akapate kuonyesha mema na baraka zake.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mungu mahali pale akuonyeshe utajiri wake.
Amen.
Mungu mahali pale akuonyeshe utukufu wake.
Amen.
Mungu mahali pale akuonyeshe mamlaka yake, ili ukapate kuwa na uwezo wa kushinda majaribu na ukapate kuwa na uwezo wa kumiliki katika miliki zake.
Amen. Amen. Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Watu wa mataifa mahali pale wakasema hakika Mungu amewaokoa, hakika Mungu mahali pale amewaponya, hakika Mungu mahali pale amewasaidia, hakika Mungu mahali pale amewatetea, hakika Mungu mahali pale amewainua, hakika Mungu mahali pale amewabariki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Nazo ni baraka za milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Nikikuombea siku ya leo mahali pale pokea mamlaka ya kushinda dhambi na kushinda maovu mahali pale ya kila aina.
Amen. Amen.
Isaia akawaambia mahali pale, midomo yenu imezungumza uongo, shetani ashindwe.
Ndio.
Ndio sababu mahali pale Mungu amewaficha uso wake, usije mahali pale mkamuona, hapo mahali pale asije akawaona.
Ashindwe milele. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake Mungu mahali pale uwanga atazami dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bali uwanga anataka kuona utakatifu wa watakatifu wake.
Ndio.
Uwanga mahali pale anataka kuona haki ya watumishi wake wanao mahali pale wanapotembea katika utukufu wake.
Yes. Ndio.
Hapo ndipo Mungu anakuanga anafurahia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati watakatifu wanatenda dhambi, Mungu wanga anawaficha uso wake. Hata wakimuomba mahali pale uwanga wasikii. Anasikia ni kana kwamba wanapiga kelele mbele zake, shetani ashindwe.
Ndio. Ashindwe milele.
Lakini wakati wanapojitakasa na kujisafisha, wakati wanapotembea katika haki na kweli mahali pale, wanapomuita Jehova wanga anawasikia.
Ndio. Yes. Amen.
Wakati wanaomtafuta mahali pale wanga wanaonekana.
Amen.
Anapobisha mahali pale wanga wanafungulia.
Ndio.
Na kuombea siku ya leo mahali pale Mungu akufungulie milango ya baraka, akufungulie milango ya ushindi, akufungulie mahali pale milango ya kufaulu, milango mahali pale ya kupokea kazi, milango mahali pale ya kupokea biashara, milango mahali pale ya kutumika kwa haki na kweli, ili ukapate kufurahia baraka zake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Tumeomba mahali pale tufurahie baraka za Bwana, tukapate kufurahia mema ya Bwana, tukapate kufurahia mahali pale ushindi wa Bwana, tukitangaza matendo yake makubwa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu mahali pale anja atuita maisha ya manunguniko na majuto, shetani ashinde.
Amen. Ndio. Ashinde milele.
Ametuita mahali pale tukapata kumfurahia.
Ndio.
Lakini watu wengi tunaomba lakini tumejawa na majuto na manunguniko.
Yes.
Nimeomba lakini Bwana anisaidie.
Ndio.
Nimetumika mahali pale sioni msaada wa Jehova.
Yes.
Mahali pale nimehangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio.
Si kana kwamba Mungu hataki kusaidia mahali pale kubariki mahali pale.
Yes.
Wewe ndio ulienda nje ya njia zake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naye anasema siku ya leo mahali pale tukapate kumrudia, naye ataenda kurudia tena. Na ataenda kutuonyesha mema yake na baraka zake na ushindi wake, ili watu wa mataifa mahali pale wasikuchekelee, watu wa mataifa mahali pale wasikuonee, watu wa mataifa mahali pale wasije mahali pale wakudhihaki, wakiuliza Mungu wako alienda wapi.
Amen. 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 Ndio. Yes.
Kila wakati mahali pale ni kujifunga kitambaa cha white, kila wakati mahali pale ni kutupigia makelele ukiomba usiku, lakini mahali pale unahangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Yes. Ndio.
Watoto wako mahali pale hawajaenda shule, shetani ashinde.
Yes. Ashinde milele.
Mahali pale Mungu afurahi wakati unadhihakiwa, anafurahia wakati watu wanaulizana, wanaona matendo yake makubwa.
Ndio. Ndio.
Nisomee mstari wa 9 hapo Yeremia 3 33:9 inasema nini? Mungu anafurahia wakati anasema mji utakuwa jina la sifa na utukufu. Hapo.
Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha
Na mji huu, nyumba lako itakuwa jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote.
na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia.
Nilikwambia mataifa na dunia ni wale watu wenye dhambi, wale makafiri walikataa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wale watu mahali pale si lazima kuwa ni wachawi. Kuna watu wanakuzunguka mahali pale ni marafiki zako, lakini watu wafurahi wakati unaendelea. Wanafurahianga wakati mahali pale unahangaika ili ukapata kwa msaada. Shetani ashinde.
Ashinde milele.
Lakini ukiwa nao mahali pale wanajifanya ni watu wazuri. Sasa Mungu anasema atakufanya kuwa jina ya furaha.
Amen.
Atafanya nyumba lako mahali pale kuwa jina la furaha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Watoto wako mahali pale atawafanya kuwa jina la furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili watu wa mataifa na watu wa dunia wapate kuona. Na baada ya kuona fanye nini?
Amen.
Watakaosikia habari ya mema
Watakaposikia habari ya mema nimewatendea, nao wataongopa na watatetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakaopea mji huu.
nao wataongopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakao kupatia mji huu. Bwana asema hivi.
Bwana wa majeshi asema hivyo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anataka ukapata kutetemesha watu wa dunia, ukapata kutetemesha watu wa mataifa.
Amen. Amen.
Watakapokuona mahali pale, waona yale mema Mungu ameachilia kwako, yale matendo makubwa mahali pale Mungu amekutendea, wakapata kuona vile Mungu amekubariki, vile Mungu mahali pale amekutetea, vile Mungu mahali pale amekuunganisha na watu wa baraka, vile Mungu mahali pale amebariki biashara yako inapanuka mahali pale inanawiri, vile Mungu mahali pale amekupea kazi ya baraka, vile Mungu mahali pale amebariki watoto wako, amebariki ndoa yako mahali pale na amani.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wanaopitia mahali pale wanasikia mahali pale mnafurahia, mnacheka ndani ya nyumba, sio kuomboleza na sio kulia na sio masengenyo ama manunguniko ama vita ndani ya nyumba lako, lakini wanasikia kupitia mahali pale, wanasikia mkiwa na furaha, wanasikia mahali pale mkiwa na amani, wanasikia mahali pale mkikaranga nyama.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakapata kutetemeka na kuongopa, maanake wataona yale mema Mungu atakuwa amewatendea.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
By the way, nasemanga watu wa Mungu wale walokole, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanastahili kukataa chakula kwa ajili ya niaba yao wenyewe, ama ni pale when they are praying. Haleluya.
Amen.
Lakini sio kujifanya mahali pale umefunga ama ukuli maana yako umekosa chakula, ama maana yake juu ya sasa hakuna chakula. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anataka ufunge chakula ikiwa mahali pale ndani ya nyumba. Mungu anataka mahali pale ufunge ukiwa na pesa. Mungu anataka mahali pale ufunge mahali pale ukiwa na utajiri. Lakini sio wakati mahali pale chakula imeisha ndio unajifanya umefunga.
Amen.
Ndio mahali pale unajifanya unaomba Mungu. Shetani ashinde. Na mahali pale uko na manunguniko na majuto na maombolezo.
Ashinde milele.
Kwani Mungu ulienda wapi? Mbona Mungu uliniacha? Mbona Mungu unataka niteseke namna hiyo? Mungu hakukuacha mahali pale. Wewe ndio uliacha Mungu na ukaacha njia zake na maandiko lake na njia zake. Haleluya.
Amen.
Nitakuombea siku ya leo mahali pale Mungu akufunze maagizo lake. Na ukitembea katika maagizo la Bwana hautalia tena wala kunungunika wala kuwa na majuto. Mahali pale utafurahia Mungu wako siku na hata mchana.
Amen.
Utafurahia wokovu wako siku na mchana.
Amen.
Utafurahia mahali pale huduma yako siku na mchana.
Amen.
Utafurahia mahali pale ndoa yako siku na mchana.
Amen.
Hautajuta mahali pale kwa ajili ya ndoa yako.
Amen.
Hautajuta mahali pale kwa ajili ya biashara yako.
Amen.
Hautajuta mahali pale kwa ajili ya mahali pale umezaliwa.
Amen.
Hautajuta mahali pale kwa ajili ya ile kazi Mungu alikuaminia ndani ya madhabahu yake.
Ndio.
Utafanya mahali pale ukiwa na furaha, maana utakuwa na baraka za Bwana, na utakuwa na ushindi wa Bwana, na utakuwa na mema ya Bwana, na utakuwa na kibali cha Bwana, na utakuwa na utukufu wa Bwana juu ya maisha yako na juu ya nyumba lako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. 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 Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Manake Yeremia leo ametuahidia Mungu ataenda kutusamehe na kututakasa na maovu na dhambi zetu zote.
Amen. Amen.
Mstari wa 8 umesema hivyo.
Kama sijasikia vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa unajua hiyo neno nimepewa nilipo fungua Biblia.
Amen.
Mimi sikuwa na hiyo neno.
Nami nitawasafisha na uovu wao wote
Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda mimi, wakakosa juu yangu.
ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao ambayo kwayo wamenitenda dhambi, na kukosa juu yangu.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anasema, alituambia siku ya Sunday, yeye ni mwingi wa rehema na huruma zake hazikomi.
Na huruma.
Nisomee hiyo Maombolezo 3:22. Yeye alituambia siku ya Sunday huruma zake hazikomi na rehema zake mahali pale hazifiki mwisho na fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Haleluya.
Amen.
Sasa akasema mahali pale angehesabu makosa yetu, nani mahali pale angelisimama? Hakuna mahali pale hata mmoja mahali pale angepona. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Maana yake dhambi zetu zimekuwa mingi mbele ya Mungu. Sasa akasema kwa huruma zake na rehema zake na fadhili zake ataenda kuturegesha katika utukufu wake, ili tukapata kusherehekea mema na baraka zake na tukapata kuona amani yake.
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu akutakase siku ya leo. Mungu akusafishe siku ya leo na kila maovu na kila dhambi ulikuwa umetenda na kila makosa mahali pale ulimuasi Bwana nayo, Bwana mahali pale akuondolee, ili mahali pale akupe neema ya kuona mema yake na ukapata kuona furaha na amani yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maombolezo.